Ipewe heshima. Mungu ni mwema, ameona vema tena tufikishe siku ya leo na hii tariki ya leo na hii saa ya leo. Hatukuifikiria, hatukuiwazia. Uliza mama mwenyewe anatoka Nyangezi ya kuambie, wala uangalie hapa na Nyangezi ni kilometre ngapi. Ndio maana huna vya kujivunia. Penye viko Nyangezi tuitike wala tukatale, na sio vitatufikia tu. Lakini pamoja na hiyo, mtoto wa Roche, ukijua kama neema ya Mungu bado ingali juu yako, hauna sababu ya kushindwa kuambia Mungu merci. Kama uko jinsi uko pale, ni neema tu ya Mungu. Hapa na Nyangezi, hapa na Nyangezi, hata mwanenda na miguu atene afika hapa na Nyangezi. Mie pamoja na hii mzee naenda na miguu na mimi narudi. Mungu atusaidie sana. Ndio maana uangalie Banyangezi wanakimbilia hapa. Sasa wamepatia Mungu nini? Wanyangezi anapata nafasi ya kukimbilia, wewe utakimbilia wapi? Kwa Yesu tu ndio tuko tumaini. Ndio maana kwa hizi nyakati tumepewa neema na Mungu, na hii neema tuichunge, hii neema tutembee nayo polepole. Mimi napenda hekima ya Hezekia. Yeye anasema juu ya kenza enye Mungu ananipatia, ndajikaza nitembee pole pole. Sijue mtoto wa Roche mwa hii neema kunatembea hii neema ambayo Mungu ametupatia, Mungu wa madhabahu ya Roche ametupatia neema. Sasa mwa hii neema kunaishi aye. Tutafute Mungu mwa hii neema, tutembee pole pole na Mungu. Mungu haiko mbaya wetu. Angelikuwa mbaya wetu angetufunulia siri. Juu ni mwema, ndio maana yuko anafunua siri. Na mimi nakupatia tena tahadhari. Ile marti baba alituita akasema tuombe, tuombee nini? Na niko na akili akumbuke wetu tulombea marti. Tulikuwa tunaomba juu ya nini? Bamama na bafie, na tukajiombea ulinzi na ukingo. Bungani, sikukuu ya matawi, sikukuu ya mitende, defile ya kanisa mama, kila mtu na litawi mubarabara, na mwenye alilala na dekushe na litawi, na mwenye alilala mubare na litawi, na mwenye ingi yake mukanisa leo na litawi. Leo ni sikukuu ya defile ya kanisa mama, lakini kwetu watoto ya Roche leo ni sikukuu ya ufungulivu kwetu. Sikukuu ya ufungulivu, haiko sikukuu ya litawi kisu kunaona. Na ni ajabu tu na wewe kwako leo mwenye atatembelea kwa atakuta nini? Litawi mkibambazi iko niliona maliuza. Mungu atusaidie sana. Kama wengine biko mudefile, sio tuko tunashukuru Mungu juu sikukuu yetu ya ukombozi imefika. Tutasoma maandiko mbili. Mathayo 21. Tunasoma, tusimame mstari wa kwanza mpaka wa 5, kisha tutaruka kidogo.
Tunasoma
21.
21 mstari wake wa kwanza hadi wake wa 5.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Bwana linasema hivi:
Neno la Bwana linasema hivi.
hata walipokaribia Yerusalemu
Aseme hata saa walikaribia Yerusalemu,
na kufika Bethfage
bakafika fasi kwenye banaita Bethfage,
katika mlima wa Mizeituni,
katika mlima wa Mizeituni.
ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili
Biblia inasema Yesu akatuma wanafunzi wawili. Kanisa tuikale, msomaji tuendelee soma.
akiwaambia,
Yesu akawaambia,
enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili,
mwende mpaka mbele, kiko kijiji kwa mbele yenu pale.
na mara mtamwona mwana punda
Aseme pale mtaona mwana punda na punda pamoja naye Wamefungwa,
na punda pamoja naye Wamefungwa, wafungueni nileteeni.
mubafungule na mubalete kwangu.
Na kama mtu akiwaambia,
Biblia inasema mtu akiwaambia, na kama mtu akiwaambia neno, mseme hivi,
neno, semeni hivi, Bwana anawahitaji,
Bwana iko na haja nao.
na mara huyo atawapeleka.
Luka 6:6 yake inasema
6 yake nasema, wale wanafunzi wakaenda zao,
wale wanafunzi wakaenda zao,
wakafanya kama Yesu alivyowaamuru.
wakafanya kama vile Yesu aliwaamuru.
Wakamleta yule punda na mwana punda,
Wakaleta punda na mwana punda.
wakaweka nguo zao juu yao,
Okay, wakaleta wakaweka nguo zao juu yao.
wakaweka nguo zao juu yao,
Biblia inasema bakatosha manguo bakaziweka juu ya punda.
naye akaketi juu yake.
Yesu akaketi juu ya punda.
Watu wengi katika ule mkutano
Biblia inasema watu wengi katika ule mkutano
wakatandaza nguo zao njiani.
wakatosha manguo bakazitandika munjia.
Aseme na wengine wakakata matawi ya miti
Aha, na wengine wakakata matawi ya miti
wakayatandaza njiani.
wakayatandaza njiani.
Kenda.
Kenda.
Na makutano waliotangulia
Na makutano wenyewe walitangulia
na wale waliofuata wakapaza
na wale wenyewe walifuata, wakapaza
sauti wakisema, Hosana, Hosana, mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa ajili ya Bwana.
sauti wakisema, Hosana, Hosana, mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni. Endelea. Ndiyo,
Ilikuwa ni meze mate. Hata alipoingia Yerusalemu,
hata alipoingia Yerusalemu,
mji wote ukataharuki,
Biblia inasema mji watu ukatetemeka, watu wakisema, ni nani huyu?
watu wakisema, ni nani huyu? Ni nani huyu?
Ni nani huyu?
Makutano wakasema,
Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Nazareti wa Galilaya.
huyu ni yule nabii ya Galilaya. Yesu akaingia ndani ya hekalu,
Aha, Yesu akaingia ndani ya hekalu. Tusikie sasa.
akaingia ndani ya hekalu,
Yesu akaingia ndani ya hekalu,
akawafukuza wote waliokuwa
akakuta hekalu ilivuka mipaka, balifanya soko. Hekalu, kanisa ilishakuwa soko. Biblia inasema Yesu akaingia,
wakiuza na kununua hekaluni,
akakuta ilishakuwa soko. Wamama walitandika vitu ya Dubai, wengine wakatandika vya Kampala, wengine wakaleta vishogolo, wengine wakaleta masalo bakatia mwekalu.
Akazipindua meza za wabadili pesa
Yesu akapindua meza za mabradere mukanisa
na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Okay.
Akawaambia, akasema hivi, imeandikwa, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya
Akawaambia, akasema, imeandikwa, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, nyumba ya sala, nyumba yangu, nyumba yangu, nyumba yangu, hapana ya mtu yangu, itaitwa nyumba ya nini? Ya sala. Tukielewa kama kanisa ni ya Mungu tutapona. Biblia inasema, akasema imeandikwa, nyumba yangu yangu itaitwa nyumba ya sala. Twende.
bali ninyi mmeifanya pango la wanyang'anyi.
Nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
14.
Achia pale, twende Luka, fanya mbio, 4:18, 19.
Amen. Luka 4:18, 19.
Ndiyo,
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
tunasoma katika jina la Yesu.
18, 19 inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndiyo, Roho ya Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta nihubiri masikini, nihubiri masikini. Nikiuliza kanisa, masikini ni nani? Mtaniambia ni kilema. Hapana, masikini haiko kilema. Masikini ni mtu mwenye anapungukiwa. Israeli haikukuwa na neno la Mungu, Manua iko masikini.
Manu ni tajiri juu iko na neno la Mungu. Manu haiko mkosefu. Mungu atusaidie sana. Sasa piko tofauti ya masikini na mkosefu na kilema, ni vitu tatu tofauti. Na mtu anaweza kuwa kilema wa mwili, lakini servo yake inatumika. Sasa mwai bulema yote ya mubaya ni bulema ya akili. Kama una akili uko kilema double. Twende.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Amenituma niwatangazie wafungwa kufunguliwa. Ndio maana niko nakuambia leo ni sikukuu ya ufungulivu. Kama unaamini leo Mungu atafungua maisha yako. Amenituma niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao.
na vipofu kupata kuona tena,
Twende. Vipofu wapate tena kuona,
kuwaacha huru waliosetwa.
kuacha huru wenye wanafungwa, wenye wanasetwa. Watu wanaishi lakini mu maisha ya kufungwa tu hawajue kweli. Oro kweli Biblia inasema mkiijua inawaweka huru. Ukitaka kukua huru, ujifunze kweli, ishi kweli, tembea mkweli, maisha yako itapona. Twende
19 na pale tunakwenda kumalizia.
19 na tunamaliza.
Na kutangaza mwaka wa Bwana
Na kutangaza mwaka wa Bwana
uliokubaliwa ni neno la Bwana. Amen.
uliokubaliwa. Niko nasema na watoto ya Roche, kila kenye kilikuwa kiendeke pendeze Mungu atutengenezee majira. Mungu mwenyewe alitengenezea Adamu bustani, na wewe akutengenezee bustani. Utangaze mwaka wa Bwana yenye inakubaliwa. Tuko tunasema ufungulivu. Siku ya leo kukanisa ni sikukuu ya ufungulivu, haiko sikukuu ya defile. Pakarde ni nini? Mitende, mlevi mtende, kahaba wa mabibi 10. Mungu atusaidie sana. Haiko ndio maana ya sikukuu ya leo. Sikukuu ya leo ni sikukuu ya kufunguliwa. Wewe mwenyewe maisha yako ilikuwa inafungwa na tabiri kwa jina la Mungu wa madhabahu. Ipendeze tena Mungu leo afungue maisha yako. Biblia inasema hapa kwenye tulianza mu Mathayo 21 pale, aseme Yesu akaita wanafunzi mbili akabambia, mwende huku mbele mkijiji enye iko mbele yenu, mtakuta punda na mwana punda banafungwa. Aseme mwende mubafungue. Na mwenyeji akibauliza mnababeba wapi, museme Bwana iko na haja naye. Pale kusura 5 ya hii Mathayo 21, Biblia inasema ambiani binti Sayuni, tazama mfalme wenu anakuja amepanda punda. Jua nini tu Yesu alipanda punda? Kupanda punda kwa Yesu kulikuwa kuna tabiri kama ni mfalme wa amani. Tu kawaida ya wafalme hawawezi tembelea punda, lakini mfalme anatembelea nini? Farasi na wengine mashar de combat. Lakini ajabu sasa Yesu akatembelea punda. Punda ilikuwa inamaanisha mnyama, na kazi ya punda ni kubeba nini? Mizigo. Kama ni mfalme mwenye analeta amani. Ndio maana mtestama yake anasema amani yenye mimi nawapa, amani yenye mimi nawaachia, tofauti na amani yenye dunia inawapatiaka. Ingelikuwa dunia tu inapana amani, kama mkongomani ni wa kwanza kwa amani, nchi yetu ndio ya kwanza mdunia kwenda tafuta nini? Amani. Kampala, Afrika du Sud, wapi? Hakuna kwenye Tshisekedi alikuwa naenda kutafuta amani, lakini amani hatutaipata mudunia. Amani yetu itatoka wapi? Kwa Mungu. Kwa maana Yesu alipanda punda, anatabiri kama ni mfalme wa amani. Biblia inasema hivi, aba watu wakaenda wakakuta punda na mwana punda. Biblia inasema bakaifungula, mwenye punda akabambia, munabeba punda zangu wapi?
Bakamwambia hapana, Bwana iko na haja nazo. Nataka nikutabirie mtoto wa Roche, mwa hii mwaka Mungu iko na haja na wewe. Toka mubenye ulikuwamo, tugeukie Mungu, tuone kama tutaishi. Kila mtu asile benye ikwamo, benye bimzalie Mungu matunda, tuingie mu Mungu, tuone kama maisha yetu haitapona. Sasa benye mimi vinanishangaza tu hivi, aseme bakaleta punda, Yesu akapandia punda, bamama bakatoa manguo bakatia yulu ya punda. Sasa Yesu alikala yulu ya punda, bengine bakatoa manguo bakatandika chini, bakatandikia punda nini? Manguo. Sasa benye bakupata neema ya kukuwa na manguo, Biblia inasema bakakata mitende. Njo siku kuu enye kanisa mama inafanya leo. Balevi bavuta masigareti bote leo, kila mtu na mtende. Mungu atusaidie sana. Na ukimuuliza maana ile mtende ni nini, hajue. Lakini acha nikwambie, aseme bakatandika mitende, Yesu akapanda yule ya punda, punda akapata neema ile siku, punda akapata heshima. Nyama ile ilikuwa inadharauliwa, maisha yake ilikuwa inafungwa, lakini sasa neema ya Yesu ilifika, punda wanaifungua, mama wanatandika mavazi, punda anatembea yule ya mavazi. Sasa nataka niulize kanisa, Yesu na punda, nani mwenye alitembea? Nani alikanyaga kumanguo ya wamama? Punda. Kwa maana niko natabiria mtu mwenye ana heshima, ipendeze Mungu akupatie nini? Heshima. Heshima inatokaka kwa Mungu. Usijitafutie heshima. Usiseme mimi ndio ofisi ene. Hata uko ofisi ene, kama una faranga heshima haiko papa. Ambia Mungu akupe heshima. Kukuwa ofisi ene mwenye utaishi koti na bodaboda haina maana. Fisi ene wa kulisi jina na kichwa haina mabongo. Mungu atusaidie sana. Niko nasema Mungu haina sababu akufungua kwenye unafungwa na kupatia heshima. Punda kisha kufunguliwa, nyama ile ilikuwa inadharauliwa, inafanya wamama batoshe manguo baitandikie. Punda anatembea yule ya manguo, wamama wanaimba, wanasema hosana, hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ukiendelea soma kule chini, aseme sa Yesu anaingia Yerusalemu, nchi yote ikafanya nini? Ikatetemeka. Ni kusema kama aliingia na kishindo kikubwa. Biblia inasema sasa alifika Yerusalemu akalaani mji, juu mji ulikuwa inajaa dhambi. Aseme Yesu akalia juu ya mji ya Yerusalemu, akasema kama mngalijua dhiki yenye iko juu yenu mngalitubu. Ukisoma maandiko, Biblia inasema juu ya dhambi ya Yerusalemu Yesu alitazama na akalia, kisha akapanda kumlima akaanza laani mji, akasema ole kwenu Yerusalemu, juu mumeua watakatifu na mumeua manabii. Nataka niseme na watoto ya Roche, tuache uwa manabii, tuheshimie watumishi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Yesu akalia akasema ole kwenu Yerusalemu, juu mko mnaua manabii na mko mnaua watakatifu. Neno hili linitia moyo njoo hii. Aseme akaingia Yerusalemu, Bayahudi na Mafarisayo wakachanganyikiwa, wakasema huyu ni mtu wa namna gani mwenye watoto pote na watu wanafuata hivi? Mimi napenda Yesu. Akawaambia hata mkiambia watoto wenu wanyamaze kwa hii muda, ndaamuru hii mawe ifanye nini? Ipige kelele. Mawe itatabiri. Mawe itawaambia tu kama mimi niko Mungu. Biblia inasema kaingia mwekali. Kazi ya pili, ya kwanza anafungua mwana punda, ya pili anapatia punda heshima, Ya tatu anaingia mwekalu, anakuta hekalu lishakuwa soko. So nikakwambia kama kanisa haiwezi iga dunia. Kanisa ikiiga dunia haiko kanisa, inakuwa nini? Inakuwa soko. Yesu akaingia akatakasa kanisa, akakuta mule mkanisa ndio mlishakuwa kila shida ya mabaya. Biblia inasema akasema imeandikwa. Ndio akasimama akasema imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Akatosha sentiri, piga watu mukanisa, sambaza watu, rusha mapisho na makondoro. Baburadere walikuwa mule na mafranga, tupa. Akatakasa kanisa, akatoka akaenda akapanda juu ya mlima. Hapa Mluka Yesu anajifunua pale Mluka sura 4 mstari wa 18. Tunataka maliza. Yesu anajifunua na pale Yerusalema, pale kumadhabahu kulikuwa kiti. Hii kiti walikuwa wanaiwekea Masihi. Wala walikuwa na Yesu na wakaishi na Yesu, lakini hawakumsamini. Lakini mimi napenda Biblia inasema wazi, aseme nabii ana heshima kwao. Bakatengeneza kiti. Hii kiti bakaitia mkanisa, bakasema hii kiti imeandaliwa juu ya Masihi. Yesu naye anajitokeza, anaingia mkanisa. Ajabu, anapita pita kule kote, anaenda ikala mwele kiti ya Masihi. Kiti anatabiri kama yeye ndio Masihi, lakini wanadamu ni vipofu na akili zao zinafungwa. Biblia inasema Mafarisayo, watoza ushuru wote wakakwazika, wakasema huyu mtoto wa Maria ana adabu, huyu mtoto wa Murandambao anavuka mipaka. Lakini Yesu alikuwa anawatabiria kama yeye ndio Mungu na ile kiti ni yake. Sasa wanamwangalia, akasimama akaenda kumadhabahu yao. Biblia inasema pale kumadhabahu kulikuwa gombo. Tuletea Biblia leo, kulikuwa ngozi. Hii ngozi inaandikiwa kwa maneno ya Mungu. Akafungula mpaka mkitabu ya Isaya, njoo akasoma hii maneno, ni unabii ya Isaya. Akamwambia roho ya Mungu iko yulu yangu na Mungu ananituma niwatangazie nyiwe masikini habari njema. Kwa maana nilikuambia masikini ni mtu mwenye anapungukiwa. Ni kusema kama Israeli walikuwa masikini tu, walikuwa wanakosa neno la Mungu. Ukikosa neno la Mungu kwa masikini. Kwa maana Biblia inasema maneno ya Mungu yakae kwa wingi ndani yetu. Kenye kinatufanya tushinde majaribu ni neno na nini? Na maombi. Shetani akamkuia Yesu akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, hizi habari ziko mkumbukumbu la Torati, lichiwe hii geuza ikuwe mkate. Yesu akaambia Shetani, imeandikwa. Sawa, imeandikwa. Shetani hakuacha, akapandisha tena Yesu kumlima, naye akaambia Yesu, imeandikwa, ukijitupa hapa Mungu atafanya nini? Ataagiza bamalaika bakuchunge, bakukamatie moyo wao usijikwae. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu. Haitosha, sasa akampandisha yule ya kilima, akamwonesha ufalme wa dunia, akaambia Yesu aseme hivi ni vyangu, kama tutaniabudu ndakupatia. Yesu akamkemea. Tunatembea maombi na nini? Na neno. Nguvu ya kanisa ni maombi na neno na mafundisho. Kanisa ikikosa mafundisho iko sawa mwanamke mwenye iko mimba kisha anazala kitoto yenye haieneze miezi. Ndio maana inatubidi tudumu kwa mafundisho, ndio maisha yetu itapona.
Sasa Israeli haikukuwa na neno. Sasa Yesu akawaona ni masikini, ndio akasema Mungu amenituma niwatangazie masikini habari njema, nitangaze wafungwa wafunguliwe. Ni kusema kama maisha ya watoto wa Israeli ilikuwa inafungwa, kenye kiliwafanya wafungwe ni juu balikuwa banakosa neno la Mungu. Kanisa, tukiishi neno la Mungu maisha yetu itapona. Baba, tukiishi neno la Mungu tutajua chunga bunyumba. Kama leo nyumba yetu iko mama wasiwasi, bunyumba iko mama mafisi, baba baba baba, ila kusema mie njo kichwa, mie njo kichwa. Kukua kichwa iko mbaya. Mejua jukumu ya nini ya kichwa. Tu ukisema uko kichwa haitakutuintimide. Tunasikikwana nayo inakuwaka na kichwa, na punda iko na kichwa. Sasa kukua kichwa, hakikisha uko kichwa tu, unajua mapashwa yako sawa kichwa. Sita kichwa, mama naona mapashwa yako sawa kichwa, au ifanye giza inaingia. Ndio maana niko na kuombea kwa Mungu, kama uko kichwa na mwele kichwa mkuu wa akili. Mungu atusaidie sana. Nguvu ya kichwa ni kujua kushoke. Israeli haikukuwa na maneno. Mungu akawaona wa masikini. Nikakwambia kama masikini ni mwenye anapungukiwa na kitu, mkosefu ni muhitaji wa nguo, wa chakula, wa mfaranga, ule ndio mkosefu. Na masikini na kilema njo mlemavu. Sawa, mtu mwana mkono wala ana mguu, mtu mwenye hana jicho moya, mtu mwenye hana lisikio moya, ule ndo tunaweza ita kilema. Hapana masikini. Manu pale haiko masikini na iko kilema, iko na migulu na mikono na iko na akili. Mungu atusaidie sana. Na iko na akili, tena akili yake inashinda mwenye anajizania kuwa mzima. Mungu atusaidie sana. Sasa Muisraeli hamkukuwa neno. Sasa ili kukosa neno, ndio Yesu anatabiri pale kwa madhabahu, anasema roho ya baba yangu iko juu yangu na amenituma niwaletee nyinyi habari njema juu mko wa masikini, niwatangazie kufunguliwa kwenu. Mtu akikosa neno ni mfungwa. Sasa hii sikukuu ni sikukuu ya ufungulivu. Ndio maana niko nakuombea kwa Mungu wa hii madhabahu afungue maisha yako, afungue miaka yako na angazia njia zako. Pengine njia zako zikwamo giza. Asa Mungu wa madhabahu asimame atenge giza na nuru. We mwenyewe uonake leo uone, na we mwenyewe wakuonake pata neema leo wafanye nini? Bakuone. Mungu mwenyewe anapana kibali na wakupatie kibali. Mungu mwenyewe anapana heshima, alete heshima kwako. Inawezekana. Juu punda alipata neema, bakamtandikia manguo, akatembea yule yale manguo. Mumashi wanasema punda akanyanya juu ya manguo. Oro haiko asilia ya punda kutembea yule ya manguo, ni heshima. Sasa kama punda alipata heshima, waya ikuwa zaidi. Kama unaamini ushangilie. Niko nasema kama punda alipata heshima, kwako na wewe ikuwe zaidi. Inawezekana kwa Mungu. Heshima mwana panaka ni Mungu. Tena ndio mimi nakwambia usitafute heshima mdunia. Heshima inatokaka kwa Mungu na amani ya kudumu inatokaka kwa Mungu. Na Mungu ametupatia hii siku ya leo, ndio sikukuu yetu ya ufungulivu. Sasa kisha kesho yake na kuendelea timashi, Yesu anamaliza kazi zake zenye zilimfanya kuya mdunia. Yesu, Biblia inasema mkitabu ya Yohana, mbarua ya Yohana wa pili pale 2:8, mimi nafikiri bei yake aseme, kwa sababu hiyo mwana wa Mungu Amezaliwa tuharibu nini? Kazi za shetani. Kisha mwanzo Mungu anasema mimi natia uadui katikati ya uzao wa mwanamke na nyoka. Sasa ilibidi Yesu azaliwe kama uzao wa mwanamke tu aponde, ageuze majira, kutengeneze miaka. Kama ni magonjwa, Mungu alete uzima. Kama unagusaka vya mingi vinakuwa vya kidogo, ipendeze Mungu ageuze. Hata kupatia uso wako walikuwa wanaandika mauti, Mungu wa madhabahu leo afute na andike uzima. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi. Basi tuombe, tuombe, tuombe. Tuombe kanisa, tuombe kanisa. Tuombe kwa Mungu. Mpaze sauti.
Tuko mbele zako
Mpaze sauti, mpaze sauti.
Mungu wa mamlaka yote.